Siku za karibuni nimekuwa nikifuatilia sana hotuba nyingi za hayati baba wa taifa ambazo aliziacha, na katika moja ya vitu alikuwa akisisitiza sana ni kila siku alikuwa akipigana vita au kulilia taifa lake liepukane na majanga makubwa matatu: umaskini, ujinga na maradhi. Sasa katika haya yote ukiangalia ni majanga ambayo pia yanaweza kuwa yanategemeana, kwa sababu health is the first wealth, kwamba afya ndio utajiri wa kwanza. Nianze nayo hilo leo kwamba fuatilia afya yako kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Kama utaishi maisha yako ya ujana bila kufanya mazoezi, basi huenda ukaja kuspendi uzee wako, au ukiwa hata na pesa sana baadaye, kwenda yani utaspendi uzee wako ukiwa unajitibu zaidi, kwenda hospitali zaidi. Kuspendi kufanya mazoezi zaidi ili uepuke kufanyaje kujitibu zaidi, safari za India wapi au matibabu tu hayaishi, vitu vingi kama hivyo, sawa. Lakini issue ya ujinga pia ina connect moja kwa moja kwenye ukiwa mjinga, ina maana haujui the how to, haujui nini cha kufanya, haujui ni. Kwa hiyo fursa zitakupita, kila kitu kitakupita. Kwa hiyo mafanikio yatakuwa mbali na wewe, moja kwa moja utaingia kwenye wimbi la umasikini. Kwa hiyo umeona umasikini, ujinga na maradhi, yani vinakuwa kama kuna cycle moja. Anyway, mimi leo nataka nigusie swala moja la umasikini. Sasa kama kuna kitu ambacho utatakiwa kuanza kukipiga vita vizuri sana kwa tunapoelekea mwaka wa 2019, kwa sababu naona leo ni tarehe 28, zimebaki siku tatu tu. Yaani tuseme kama mbili afu ya tatu. Unaona mwaka umeisha tayari. Sasa kuna vingi tunatakiwa kufanya, kuna vingi vya kufanya. Kwa hiyo mimi naomba nataka niongelee umaskini kidogo tu, kwamba umaskini ukiutaja tu au watu wengi wakisikia umaskini, watu wengi wanafikiria kwamba ni ule ukosefu wa kitu fulani ambacho kinatafsirika kuwa na thamani fulani. Ukikosa hicho umaskini, au kutegemea watu fulani kuanzia kukulisha kila kitu nini, maskini, au hivi na hivi. Kwa hiyo umaskini upo, una picha fulani kwa watu wengi kutokana na wao ambavyo wanautafsiri, sawa sawa. Na umasikini umekuwa ni tatizo kwa sababu una athari nyingi sana. Mimi naweza nikwambia kuna familia zimesambaratika kwa ajili ya umaskini. Kuna watu wamekufa kwa sababu ya umaskini. Unakuta baba alikufa kwa sababu ya umaskini, kamwacha mke na watoto ambao walikuwa hawajui wanatafutaje mahitaji yao ya kila siku, na umaskini mkubwa zaidi hapo unatokea, sawa. Kutokana na umaskini kuna watu wameshindwa kuwapatia watoto wao elimu bora, na tunajua elimu ndio urithi pekee tunaweza kuwarithisha watoto wetu, lakini elimu sahihi, sawa sawa. Kwa hiyo umaskini ni kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa tuwe makini sana, kwa sababu umaskini ni chanzo cha matatizo mengi sana ya kwenye jamii. Hata vitu kama madawa ya kulevya, mambo ya kukosekana kwa maadili, wakati mwingine ni sababu ya umaskini. Yaani kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo ukiingia ndani zaidi unaweza kuviona moja kwa moja. Sasa katika video hii nitaenda kushare mambo matatu ambayo ni umaskini mkubwa sana unatakiwa uangalie kwa mwaka 2019. Naam, karibu sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne kutoka Success Path Channel. Kama ndio mara ya kwanza unaingia hapa, basi tafadhali subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuona content zote mpya ambazo zinatoka hapa, video zote za mafundisho mazuri ambayo hayapatikani shuleni, lakini sisi kwa upendo, mimi kwa upendo na share hapa bure kabisa. Kwa hiyo nafasi ni yako ya kuweza kujichukulia vitu vingi sana. Kwa hiyo kama kuna chochote kizuri, usiache pia kucomment, kulike, lakini pia kushare link ya vitu vizuri ambavyo unaviona hapa kwa watu wengine ambao unajua kwamba utawasaidia kuimpact maisha yao kwa namna moja au nyingine. Naam, leo hii nataka niongelee mambo matatu ambayo ni umaskini mkubwa, umaskini wa aina tatu ambao tunatakiwa kuepuka tunapoelekea mwaka 2019. Mwaka 2018 umeshaisha. Kwa hiyo huenda kuna changamoto nyingi tumezipitia, huenda kuna makosa tumeyafanya. Cha kwanza, hutakiwi kujilaumu sana kwa mambo ambayo umepitia. Angalia tu sasa kwamba mzima upo, na kama utafanikiwa kuuona kabisa mwaka 2019, hilo ndio la msingi zaidi. Kwa hiyo kila siku unayofanikiwa kuamka ni siku nyingine ya kuanza kuzitafuta fursa. It's another opportunity for you to start again. Sawa sawa. Jambo la kwanza au umaskini wa kwanza, huu ni umaskini wa mawazo. Mwanadamu jinsi alivyo na maisha yake ni kwamba kile kitu ambacho anakuwa anakiwaza zaidi mara nyingi ndio anatengeneza reality au ndio anatengeneza mambo ya aina hiyo yamtokee. Kitambo kidogo, wakati nasikiliza muziki, niliwahi kumsikia kakaangu Afande Sele aliwahi kuimba kwamba aliwazalo mjinga ndilo litalomtokea, na hii ndo Darubini, afu inaendelea kitu kama hicho. Maanake ni kwamba unachokiwaza kitakutokea, na unatakiwa uelewe kwamba Mwisho wa mawazo yako ndio mwanzo wa matatizo yako. Kwa hiyo wanadamu always tunakuwa na matatizo kwa sababu tumeumbwa hivyo kwamba matatizo yatakuwepo na ndio maisha yana mitihani, lakini ni wangapi wataweza kuyapita hayo matatizo? Ni wangapi wataweza kupita vikwazo vinavyotokea kwenye maisha yao na kuweza kuelewa kwamba hivi vitu ni vya muda mfupi tu, havitakiwi vikienda kombo basi na wewe uende navyo upotee huko huko moja kwa moja. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mtu kuangalia kwamba katika mwaka 2019 usije ukawa masikini wa mawazo. Naam, kwa wakati mwingine tena naweza nikasema tunashindwa tena kuikwepa sababu ya kusoma vitabu, kwa sababu msomaji mzuri lazima pia inampa fikra chanya siku zote. Utakuwa na mawazo mazuri. Kusoma kutakusaidia vitu vingi sana, especially ikija swala la kufanya thought process. Unapofikiria kuhusiana na idea au kuhusiana na kutatua changamoto fulani, kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu mwenye kufikiria fast and positive. Umeona? Kwa hiyo jitahidi mwaka 2019, jitahidi weka plan ya kusoma vitabu vingi sana. Anza sasa hivi, hata hizi siku mbili zilizobakia, anza sasa hivi, tafuta kitabu, anza kusoma sasa hivi. Sawa sawa. Na pia hii kidaba nikiseme kwamba sio wote, ila kwamba wapo matajiri wana pesa lakini hawana mawazo mapya. Kwa upande mmoja ukiliangalia kwa upande wao ni kwamba labda linakuwa ni tatizo kidogo kwamba tayari pesa ipo lakini hawajui nini wafanya, lakini pia ni opportunity kwa nyinyi ambao sasa au kwa sisi ambao sasa tutakuwa hatuna zile pesa lakini tuna mawazo. Mawazo yanauza siku zote. Mawazo ni mtaji. Kwa hiyo unayatumiaje mawazo? Jitahidi mwaka 2019, yani hiki cha kwanza andika kabisa chini kwamba sitaki kuwa maskini wa mawazo kwa mwaka 2019 na anza kufanyia kazi. Cha pili, usije kuwa maskini wa tabia. Maskini wa tabia kivipi? Kwa sababu unaweza ukawa una kipaji vizuri sana. Hapa ndugu zangu wasanii nafikiri watakuwa wananielewa vizuri. Una kipaji, unafanya vizuri, watu wanakuelewa, wanakukubali sana, lakini inapotokea watu wanaamua kukudhamini, wanakuchukua, wanakuweka katika territory zao, unakaa nao, wanakuja kugundua tabia yako mbovu, huna discipline. Watakubeba kwa muda fulani, lakini itafika siku fulani watasema, ah, bana sisi huyu jamaa bora tu tumwache aende. Wakikuacha, ukienda tena sehemu nyingine wakikuacha, unajua safari yako haiwezi kuwa ndefu sana, kwa sababu unaweza ukawa na kipaji sana, lakini kama tabia yako ni mbovu, kama huna heshima, kama hujui kuheshimu watu wengine, hujui kujiheshimu wewe mwenyewe, then inaweza kukudondosha hiyo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo mimi nimejifunza kwa experience na pia kuyaona kwa watu wengine yakitokea, na pia nimeyasoma mambo mengi sana katika miaka yangu 18, 19 ambayo nimekuwa nikisoma vitabu. Kwa hiyo take this from me. Hili ni swala la pili ambalo unatakiwa uliandike wewe, uepuke kuwa masikini wa tabia. Yaani usije kuwa masikini wa tabia. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tabia njema ndio ambayo itazidi kukuunganisha na watu vizuri zaidi kwa nyakati zote, au pia tabia mbovu ndio ambayo itakupa jina baya. Tabia mbovu ndio itafanya watu wakudharau, sawa sawa. Na tabia ilivyo ni kwamba ukishindwa kuishughulikia tabia yako, basi tabia itakushughulikia wewe. Naam. Sasa tabia yako ni ipi? Ule wakati ambao ukiwa peke yako, hakuna anayekutazama, hakuna anayekusikia, yani uko peke yako, kile unachokifanya mara nyingi ukiwa mwenyewe, basi hiyo ndio tabia yako. Kwa hiyo kuwa makini sana tabia. Na mimi ukiniuliza, nafikiri naweza nikasema kwamba tabia nzuri zinatoka kwa Mungu, sawa? Kwa hiyo kama zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo huu ni wasaa sasa wa kumuomba yeye kwa ibada, kujibidiisha kwenye masuala ya kimungu zaidi, ili aweze kutushushia au kutuunganisha na hizi tabia njema. Vinginevyo tutakuwa na tabia za upande wa pili wa shetani ambazo ni tabia mbaya, hazieleweki, ambazo tutafukuzwa kwenye ajira, hata ukianzisha biashara inaweza ikafa kwa sababu discipline na wateja inaweza ikakosekana na kitu kama hicho. Kwa hiyo tabia yako ni silaha kubwa sana, na yani tabia, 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 tabia. Mwaka 2019 shughulikia hiyo, usiwe maskini wa tabia kwa mwaka 2019. Sawa sawa. Jambo la mwisho ni umasikini wa marafiki. Haya mambo matatu ni muhimu sana jamani. Umasikini wa mawazo, umasikini wa tabia, umasikini wa marafiki. Nionyeshe marafiki zako, nitakwambia tabia yako. Ngoja ni connect na point iliyopita. Marafiki zako watakufanya wewe pia upate picha fulani hivi wanaotokana na wao, lakini pia wewe kuwa ni mtu wa vitu fulani hivi kutokana na wao. Wao wamefanikiwa kiasi gani? Na hili ndio swali la kujiuliza sasa hivi kwamba marafiki ulionao sasa hivi wamefanikiwa kiasi gani? Sasa issue iko hivi, nitakwambia watu wengi wanaanza kuona, hivi nitabadilishaje marafiki? Hapana, uanze kuambia bana wewe jamaa kuanzia leo, no, please. Usije bana, usinipigie simu, si, no, you don't do that. Let me tell you. Charity begins at home. Unaanzia kwako wewe mwenyewe. It all starts with you. When wewe ukianza wewe, unaanza kubadilika wewe, unaanza huendi sehemu fulani za kipuuzi ambazo ulikuwa unaenda sana, unakata hizo, huendi.
Unaanza kuwa tu mtu wa kufanya vitu vya msingi. Tumesema tabia njema inatoka kwa Mungu, kwa unaanza kufanya ibada zaidi. Kuna watu wataanza kujiondoa kwenye maisha yako. This is my story 100%. Yani, I'm a living proof. I know what I'm saying. Nachokijua ni kwamba nilivyoamua kubadilisha maisha yangu kwa sehemu kubwa na kuanza kufanya vitu vya msingi zaidi na kuachana vitu visivyo vya msingi zaidi, kuna watu wenyewe tu automatically wakaanza kujitenga. Lakini sikuwahi kumwambia mtu asinifuate. Inatokea tu, yule bwana, achana naye bwana, twenzetu. Huyo jamaa hawezi kuja, issue hawezi kukubali. Na kweli wanajua siwezi kukubali kwa sababu kuna vitu vimeshatokea yani ambavyo ni navipa uzito kwamba hicho kitu kinaniongezea nini mimi, akiniongezea mimi kitu chochote siendi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hakikisha mwaka 2019 unaenda kutengeneza marafiki wa uhakika. Haya ni mambo matatu, lakini yapo mengi sana sana sana, na ningependa wewe unaandikie mengine kwenye comments. Share link hii kwa mtu mwingine ambaye unajua inaweza ikamsaidia, mshirikishe hapa aje atazame naye pia atuchangie mengine. Lakini haya matatu, umasikini wa mawazo, umasikini wa tabia na umasikini wa marafiki, ni vitu vitatu kwa pamoja, ukiviweka pamoja vitakufikisha mbali sana. Ni vitu vitatu ambavyo binafsi vimenisaidia na vinaendelea kunisaidia kwa sababu bado niko kwenye njia yangu. As long as tuko pamoja, tunaendelea kuwa pamoja. Hii ni Success Path. Utakuwa unafahamu na maanisha nini ninaposema kwamba vitu hivi mimi vimenisaidia. Kwa hiyo navirecommend kwako pia, vitakusaidia sana. I'm telling you. It works. Now, kama utakuwa umependa na kufurahia ujumbe wa leo, basi tafadhali kumbuka kulike, kucomment na kushare linki kwa watu wengine. Lakini pia kama ni mgeni, hakikisha una subscribe na nikutie nguvu zaidi kwa kutazama video moja ambayo imeshapita. Nilikuwa naongelea ijue thamani yako. Kama hujawahi kuiona itazame hapa. Lakini pia kwa wale wanaopenda jumbe fupi fupi za kusikiliza dakika 1, dakika 2, 2 na nusu, zote unaweza kusikiliza kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 25. Pia unaweza kuzipata hapa. Till next time, mimi naitwa Ezden na hii ni Success Path. Nenda kamfundishe mwingine, nasema each one teach one. Let's read some books here.